Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we, Hakuna kama wewe duniani na mbinguni.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ay, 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 ay. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ah, ni Mungu we. Maserafi mbinguni wanasema ni we, ni we, ni we, ni wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haleluya, haleluya. Wainama wainuka, wasema mtakatifu, mtakatifu.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haiyo. Ah, katikati ya miungu wewe unatawala.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we. Haya, kwa wachawi hakuna anasema kama wewe, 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 wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we.
Haleluya.
Naam, mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo, na kusalimu tena. Mungu akubariki na kupenda sana, na najua kwamba Mungu anaendelea kutubariki kwa pamoja. Majina yangu ni Bishop Moses Ngunja wa kanisa ya Liberty Worship Church hapa Gikomba, next to Kamukunji Ground, upande wa Jua Kali. Hapo ukifika umefika, tunakualika watu wa Mombasa, Kongowea hapo sokoni karibu na Minigate. Tafadhali kanisa zinafunguliwa, karibu sana. Tunashukuru Mungu awabariki. Leo nataka kuingia katika neno la Bwana. Kuna mambo leo nataka nikuongeleshe prophetically, na kuna anga nataka tuumbe kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako mahali ulipo, mtazamaji wangu. Nataka leo hii nisome neno la Bwana na ninataka niongee mambo ya source. Kila kitu kina source yake. Hakuna kitu hakina source. Laana iko na source, baraka ziko na source, anointing iko na source, matatizo yako na source, blessings ama neema fulani iko na source. Hata wewe mwenyewe uko na source where you came from. Hakuna kitu kinatokanga from nowhere. Everything it has source. Na leo hii nataka tuangalie kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba some sources, kuna source unastahili ufunge na kuna source unastahili ufungue. Na ndiposa many times ni vizuri mtazamaji wangu tupelekane, because I know ya kwamba kuna anga inaenda kuleta neema juu ya maishani mwako. Ukiona kitu chochote kuna source. Nataka tuangalie neno la Mungu. Kitabu ni cha Second Kings chapter number 2, na nitasoma hapo mstari wa ngapi? Wa 19. Yani Second Kings chapter number 2 as from verse 19. Now the men of the city said to Elisha, "Beyond the situation of this city is pleasant, as my Lord sees, but the water is bad and the land is unfruitful." He said, "Bring me a new bowl and put salt in it." So they brought it to him. When he went to the spring of the water and threw the salt in it and said, "Thus says the Lord, I have made this water awesome. Henceforth neither death nor miscarriage shall come from it." So the water has been awesome to this day, according to the word which Elisha spoke. Maandiko, mtazamaji wangu, yanatuambia kwamba Elisha alitumikia Eliya, na tukiangalia in that scenario ni ya kwamba Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya, na maandiko inasema Elisha alikuwa mkulima, na maandiko inasema akaitwa na Eliya, na Eliya akamwambia nifuate.
Na maandiko inasema Elisha akachoma, yani ile ng'ombe alikuwa anatumia kulima, maandiko inasema akachinja, na ile plow alikuwa anatumia, maandiko inasema akatumia kupika na kuchoma nyama kwa watu kuwapatia, na akafuata nabii wa Bwana. Kwa hivyo maandiko yanasema walitembea pamoja, na neno la Bwana inasema ya kwamba wakati Eliya alifika wakati wa kuondoka, wakati Eliya alifikia wakati wa kuondoka, maandiko inasema aliambia Elisha, hakuwa anataka kumfungulia moyo, maana walipendana sana, walifuatana. Lakini neno la Bwana inasema Elisha aliamua, I will follow you wherever you shall go. Akimwambia ninaenda Jericho, anamwambia I will follow you, we shall go all together. Akimwambia naenda upande, maandiko inasema walifuatana mpaka mahali ambapo maandiko inasema wakati wa Eliya ulipofika wa kuondoka, akamwambia Elisha, niambie kila unachotaka, niambie kile nitakupatia, maana my time has come and I'm gonna leave you, lazima niende. Lakini neno la Bwana nasema nini? Elisha aliambia Eliya, I want the portion of your spirit. Nataka upako maradufu ulio juu ya maishani mwako. Nataka tuelewane leo, mtazamaji wangu. Neno la Mungu linasema alimwambia, I need kile ninaomba si nyumba, kile ninaomba sio gari yako, kile ninaomba si uniachie urithi wa shamba. Nataka roho mara mbili iliyo juu ya maisha yako. Na kitu kile nataka mjue ya kwamba kila kitu kuna roho iko nyuma yake. Ukiona kufanikiwa kuna roho iko nyuma yake. Ukiona neema kubwa kuna roho iko nyuma yake. Ukiona roho umasikini mwingi kuna roho iko nyuma yake. Yaani chochote unaona kinaendelea, lazima kuna roho inakuanga nyuma yake. Na ndiposa Elisha alijua ya kwamba roho ile iko juu ya Eliya, ikiwa juu yake neema itakuwa kubwa, heshima ita maintain, nguvu zitaendelea, miujiza itaendelea. Maandiko yananiambia alimwambia, I need the portion of the spirit which is upon your life. Eliya alimwambia, umeitisha kitu kikubwa, umeitisha kitu kikubwa, but ukiniona nikiondoka, ukiniona once, ukiniona nikiondoka utapokea, lakini kama utaniona uwezi kamata kile umetaka. Instruction. Instruction. Mungu anatembeanga na instruction. Miujiza mingi tumeona ndani ya Biblia, lazima kuna instruction fulani watu wanastahili kufuata. Kufanikiwa kwako kuna instruction fulani lazima ufuatilie. Kuvunja laana kuna instruction fulani. Kuharibu madhabahu kuna instruction fulani. Maandiko inasema alimwambia ya kwamba hicho umeitisha ni kitu kikubwa, ukiniona nikiondoka you will receive it, but usiponiona, ukiwa mbisi ukatae kuniona, it cannot be upon you. Maandiko inasema Elisha akafuatana na Eliya, akafuatana na Eliya. Maandiko inasema ya kwamba mpaka wakati farasi za moto zilipotokea, zilipomchukua yule Eliya, maandiko inasema Elisha akalia akasema, my Lord, my Lord. Mungu akasema, my Lord, my master, my master, umeniachaye? Neno la Bwana linasema Eliya akaachilia ile koti, akaachilia koti, akaachilia manto, akaachilia. Elisha akachukua, akaiweka kwenye mwili wake, akaibeba. Alipofika kwenye mto wa Jordan akagonga maji. Vile Eliya aligonga, akauliza wapi Mungu wa Eliya? Na neno linasema maji yakampatia njia. Ni Ninasema mchana wa leo, I am declaring upon your lives the God of Elijah. Ninasema Mungu wa Elijah aliyetenda ishara kwa mikono ya Elisha. Ninasema Mungu wa Elijah aliyetenda ishara kwa mikono ya Elisha, ninaachilia your favor, ninaachilia your grace upon your life today. Ninasema Mungu wa Elijah ambaye aliacha manto kwenye mikono ya Elisha, ninasema siku ya leo hiyo manto ninaiachilia kwenye mikono yako. Ninasema neema hiyo, ninasema anga mpya, ninasema power and anointing ya Mungu iwe kati. Maandiko yanasema aliuliza Mungu Elijah, na neno la Bwana inasema, maandiko inasema ile mto wa Jordani ukampatia way through. Ninasema the way through, I declare in your life, may the Lord give you way through. Hata kama wamefunga, hata kama anga yako imekamatwa, I release the fire of the Holy Ghost upon your lives, that God to give you way through in the name of Jesus. Yani akamfungulia njia, aliuliza tu Mungu wa Elijah, na maandiko inasema akaonekana, Elisha akapita. Maandiko inasema watu wa Jericho, watu wa Jericho, watu wa Jericho walisema roho ya Elijah iko juu ya Elisha, roho ya Elijah iko juu ya Elisha. Na neno la Bwana inasema wote wakamsujudia, wakamwambia, you are our master now, for the spirit of Elijah is upon you. Ninasema roho ya Elijah ilikaa juu ya Elisha, na neno la Bwana inasema watu wa Jericho walipoona hivyo, maandiko yananiambia walikuja wakaambia Elisha ya kwamba my master, kama vile unaona huu mji wetu si mbaya, mji wetu si mbaya, mji wetu sio mchanga wake ni mzuri, lakini maji ya mji huu sio mazuri. Maji ya huu mji ndiyo matatizo, yani maji ya mji huu, yani watu wakikunywa mimba zinatoka, watu wakikunywa wanaogonjeka, wanakufa, vimea vikimwagiwa vinakauka mapema. Lakini wakaambia Elisha, tusaidie. Yani walikuja kwa nabii wakamwambia tu tusaidie, kwa maana huu mji ni mzuri, hakuna haya ya kuhama, huu mji si mbaya, hakuna haya ya kuhama. Ninanena na mtazamaji wangu ukiwa nyumbani siku ya leo, ninasema usihame, hakuna haya ya kuhama. Huo mji leo hii ndio tutadeclare the presence and anointing of God katika hiyo biashara unayofanya ambayo unataka kubadilisha. Ninasema ya kwamba wait more, yani once more time, let the anointing of God be upon your life right now. Alimwambia mji si mbaya, mji huu ni mzuri, lakini maji yake ni mabaya. Maji ya mji ndiyo shinda. Maandiko inasema Elisha, I love this man of God Elisha, aliwauliza ya kwamba wachukue chumvi, yani akawapatia instruction, akawaambia you need just a salt na pakuli mpya. Akawaambia leteni chumvi na pakuli. Maandiko inasema watu wa mji wakaleta pakuli yao, wakaweka chumvi ndani yake. Hawakujua ni nini kinatakikana yani kifanyike, lakini Elisha alikuwa anataka kutumia prophetic, alitumia prophetic utterances. I say prophetically, leo hii katika jina la Yesu kuna vitu ambavyo vinaenda kuachiliwa katika anga yako prophetically. Kuna milango itafunguka prophetically. Kuna ndoa zitasimama prophetically. Kuna biashara itainuka prophetically, sio kwa ajili ya bidii, prophetically. Alisema leteni maji. Maandiko inasema wakaleta pakuli na chumvi. Elisha akaenda kwenye kisima, the source of the water. Alienda mahali maji yanatoka, the source of water, the source of the water. Yaani hiyo Aliuliza yanatoka wapi? Maana alijua shida ya sumu iliyo kwenye yani mji wa Jericho ni mahali maji yanatokea. Kuna watu wananisikia, shida yako ni mahali umetokea. Yaani hiyo shida ya kung'ang'ana, it is where you come from, your source. Shida ingine ni mahali tumezaliwa, your source. Aliuliza source ya haya maji ni wapi? Akamwambia nipeleke mahali yametoka, maana uponyaji wa mto wa Jericho lazima utoke from the source. Uponyaji wako my brother, hata ukiwekelewa mikono na mahali source umetoka, matatizo madhabahu yamewakaba, yamewafinyilia, utapona kwa muda, lakini baada ya mwaka mwingine shida ile itatoka the source tena na utaipata where you are. Na today I am coming, I declare ya kwamba we want to release healing from your source. Mahali umetoa pesa zako, we want to heal from the source. Mahali biashara yako ilianza, it needs healing from the source. Ninanena na wewe ya kwamba uponyaji si wa barabarani, uponyaji ule mzima unatakikana ufanyiwe from the source. Unajua maandiko yanasema alimuuliza, where is the source of this water? Huu mto source yake ni wapi? Because watu wengine huenda waliponya, lakini wakaponya, yani wakaponya huo mto tu. Unaombea maji yale yameshuka yanakuwa yako mazima, lakini yale yatatoka the source yanakuja na shida ingine kama ile. Lakini leo hii I declare in the name of Jesus that the source, your source gonna recover today. Watoto wako, ninasema you are the source of your children. Na wewe lazima kwanza upone ili uponyaji udemonstrate kwa watoto. Lazima upende Mungu ili watoto wampende. Lazima utumikie Mungu ili watoto wamtumikie. Huwezi ambia watoto waende kanisani na wewe uendangi. Huwezi ambia watoto waepe njia mbaya. Sisi tukiwa watoto, watu wakiona baba yao anatengeneza sigara na wao wanatengeneza makaratasi, wanavuta kama vile baba anavyofanya. The source healing, uponyaji from the source. My son, my brother, maandiko inasema Elisha alimwambia where is the source? Akamwambia come, kuja tukuonyeshe. Wakaenda safari ya siku, yani ya masaa mengi, huenda siku nzima. Wakamwambia hapa ndiyo kizima, na maandiko inasema Elisha akamwaga hiyo chumvi kwenye hiyo kizima, na neno la Bwana akasema, from today I have healed you. Maandiko mahali nimesoma, yani in the second King chapter number 2, nikasoma mstari wa ngapi? Wa 21, inasema na Elisha akaenda na hiyo chumvi kwenye kizima, akamwaga hiyo chumvi, akanena na kizima, akanena nacho. Nabii akanena, leo hii nitanena na wewe, nitanena na anga yako, nitanena na maisha yako, nitanena na watoto wako kwenye ulimwengu wa roho, nitanena na biashara, nitanena na your finances. Maandiko yanasema Elisha akanena na maji. Ni nani alikwambia maji hayana masikio? Yalisikia nabii, yanaweza kataa kusikia vitu vingine, lakini Elisha aliambia maji, I am a prophet of the Lord and I declare today you gonna be healed. Hakuna more, no more miscarriage, hakuna maposa tena, hakuna death tena, hautakosi tena. Ninanena na source of your problem right now. Ninanena na source of your losses, mahali ambapo hasara inatoka, mahali ambapo miscarriage inatoka, mahali ambapo vifo vinatoka in your family. Ninaongea navyo kama nabii wa Bwana. May you receive power and healing in the name of Jesus. Alinena navyo, akanena maji, akayambia maji, thus says the Lord, Today you will be healed. Leo utapona. Maandiko inasema na maji yakasikia, na maji yakasikia. Kama maji yanaweza sikia, hiyo hali yako ngumu itasikia. Kama maji yanaweza sikia, maisha yako yatasikia. Ninasema uchumi unaweza sikia. Kila shinda tulio nayo ni Wakristo, we never follow the instructions. We never follow. Wachawi wanafuata instructions. Akiambiwa atoe nguo anatoa saa 8 usiku. Akiambiwa asunguke nyumba anasunguka akiwa uchi. Lakini Christian ndio hapa Elisha alitoa instruction, akawaambia nendeni mnunue chumvi na pakuli mpa mulete. Na maandiko inasema they obeyed. Walipotii wakatembea na yeye, na yeye akaenda kwenye kizima, akanena na kizima, akanena kizima, akakiambia from today hautaleta vifo, from today hautaleta matatizo, from today hautaleta laana, from today hautaleta kilio, from today nimevunja roho yoyote inayo makaziki alabasaya ramokotia. Na ikakuwa hiyo hali unapitia, you need a word of a prophet, my son, my brother, my sister. Mahali pale ulipo, you need a word from a prophet. My Bible inasema the water remained awesome. Maji yalipona mpaka leo according to the word of prophet. Prophet ameambia hakuna kifo tena, aliambia hakuna miscarriage, aliambia hakuna kukosana bwana na bibi, aliambia hakuna roho ya hasara, aliwaambia hakuna roho ya mauti, aliwaambia maisha yako yatasimama. Maandiko inasema it remains. Kitu kile nataka tuongee mwanangu, Elisha aliwaambia leo hii mandake walirecognize mafuta yaliyokuwa juu yake. But sometimes a preacher cannot help you if you don't recognize the anointing which is upon you. Hakuna nabii anaweza kukusaidia kama utambui mafuta yaliyo juu yake. Wakati maji, Eliya ndiye alikuwa na anointing kubwa, lakini walikaa na yeye, lakini maji ya Jericho yalikuwa na shida. Lakini wakati Elisha alitokea, walisema roho ya Elijah iko juu ya Elisha, wakamwambia tusaidie. Kwa hivyo hao anawasaidia. Elisha akienda mbele anakutana na watoto vichwa ngumu. Amesaidia watu wa Jericho, watoto hapo mbele wanamfuata wakimtukana mzee kipara. Wakati mwingine unasaidia mtu mmoja anapokea baraka, na mahali baraka zinatoka hata laana hazikuangi mbali, zinakuanga manaiba. Maana amebariki watu wa Jericho wamefurahi. Lakini ukiangalia hapa mstari wa chini kuanzia 24 inasema ya kwamba na Elisha alipotokea watoto walimfuata wakimuita mzee kipara, yaani mzee kipara, kipara, yaani madharau. Wachaneni na madharau watu wa Mungu, shikeni neema. Kama hutaki mhubiri, enda kwa channel nyingine. Matusi mweusi watu, maana hujui kile amebeba. Haleluya! Maandiko inasema watoto walimfuata Elisha, amepona mji wa Jericho, akifika mbele wanamtukana, wamuita mzee kipara. Maandiko inasema akawaambia tu, akawalani, akawaambia na mkiliwe na fisi. Maandiko inasema ndugu ya kike ikatokea ikawanyonga watoto 42. Kila nasema ni nini? Instruction, instruction, instruction ni muhimu. Nataka leo hii nikubariki. Kuna vitu vimekuwa vinaleta miscarriage. Kuna maisha yamekuwa na miscarriage. Kila kitu kifanya kina miscarriage. Biashara ina miscarriage. Miscarriage ni nini? Kwa lugha nyingine ni ile mimba kutoka kabla ya komaa. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinakufa kabla ya kukomaa. Ndoa yako inaanguka kabla ya kukomaa. Relationship inaharibika kabla ya kukomaa. Biashara inajumba kabla ya kukomaa. Gari unanunua hata kabla ya kuendesha imeisha kabla. Maandiko inasema, alisema no more miscarriage, no more death. Today nitasema as the prophet said, no more miscarriage, no more deaths.
Nimekataa miscarriage na nimekataa vifo katika jina la Yesu. Nataka nikuombee mahali ulipo, ninataka nikuombee. Maandiko inasema Mungu anatembea na instruction, yaani ukitii instruction ya Mungu. Naamani aliambiwa na Elisha huyu, nenda mto wa Jordani jichovye mara 7. Kwa hivyo it is your choice kuingia kwa mto upone ama kukaa na ugonjwa wa ukoma wako. It is kuponya si lazima, it is a choice. Either you enter according to the instruction of the law, you receive healing, ama uendelee na shida zako mpaka Yesu akate. Mimi nataka nikubariki Baba, katika jina la Yesu. Ninanena na mtazamaji, ninaachilia upako wa Mungu maishani mwake. Baba, ni asante kwa ajili ya mkono wa Elisha. Kupitia mkono wa Elisha tunaona mto wa Jeriko unapona. Watu walikuwa wameangamia kwa muda mrefu kwa ajili ya kunywa maji yalikuwa ya mto wa Jeriko, lakini wakati nabii alinyosha mkono to the source, huo mto ukapona, huo mto ukapona, huo mto ukapona. Na maandiko vile ametuambia Bwana Yesu, huo mto ulipona mpaka wa leo. Ninaachilia uponyaji kwa mtazamaji wangu, ninasema total healing si ya siku moja pekee, ninasema ya biashara si ya siku moja pekee, ninasema ya ndoa si uponyaji wa ndoa si wa siku mbili wala mwaka mmoja. Ninasema uponyaji wa biashara, uponyaji wa maisha. Ninasema leo hii nimekuondoa kwenye shinda ya matatizo ya miaka. Mji wa Jeriko ulikuwa umeleta vifo kwa miaka, ulikuwa umeleta miscarriage kwa miaka, lakini kwa neno la nabii huo mji wa Jeriko ukamakazika labai, ukapotea bikazaya, ukapokea uponyaji by the word of our prophet. I speak to my viewer today by the word of our prophet. May you receive power and anointing. Let the healing come upon your portion in the mighty name of Jesus. As I release the anointing upon you, ninaharibu roho ya miscarriage kwa biashara, roho ya miscarriage kwa watoto, roho ya miscarriage kwa education, roho ya miscarriage kwa biashara, roho ya miscarriage kwa maisha yako. Ninakuondolea hiyo roho. Ninasema chumvi vile ilitumika na nabii, na mimi natumia hiyo neno juu yako. Pokea roho wa Mungu. Maandiko yanasema akapokea mto, mji ukapona, mji ukapona. Maisha yako yapone, watoto wako wapone. Hiyo shinda ya tumbo raina mama, ninasema Mungu anakuondolea makaziki ya lababuzia. We mama uko na kansa unayoniangalia ya titi moja ya upande wa kulia, yani unasikia uchungu, umesikia uchungu na ulipimwa na ukaambiwa kwamba kuna chembe chembe zinapatikana. Right now I am speaking to you where you are. The Lord is healing you right now in the name of Jesus. My sister, God is healing you. I am releasing the anointing upon you, my sister. Oh my God, oh my God, the anointing of God that healeth everybody who liveth in the name of let it be upon makazike. Kama mto Mungu anaweza kuhurumia. You are more, wewe ni zaidi ya mto katika jina la Yesu. Maji, wewe ni zaidi ya maji. Mungu anakuponya. Makoziki ya lababuzia la makaziki ya labai masaka ya. Kuna watu watano wananiangalia kwa hospitali. Mokoziki ya labai kaziki limae. Moja ako na tuma ya singo, na ninasema right now hiyo tuma ninaiamurisha sasa kwa nguvu za Mungu ianze kuyeyuka in the name of Jesus. I release the anointing upon you in the mighty name of Jesus. Unaniona, nyosha mkono kwenye hiyo television, pokea nguvu za Bwana in the mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Makozia, mama mmoja karibu na fukuzo hujapata mtoto, nyosha hiyo television, nyosha mkono wako kwa television. Mungu anakuguza mama. I tell you the truth. Elizabeth alipata, Hana alikuwa naye. God is touching you. Power and anointing is upon you. Father, I bless every viewer. Nyosheni mikono watazamaji, semeni Bwana Yesu, nisamehe na unihurumie, maisha yangu yapone. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo. Instruction hiyo ni very simple, my viewer. Sema from today. Ukinyosha mkono sema from today I receive the healing of my life. Sema no more miscarriage. Sema no more deaths in my life. Sema amen mara tatu. Amen, amen, amen. Pokea neema ya Bwana in the name of Jesus. I bless you my viewer in Jesus name. Nataka unipee sadaka.
Mbele za Bwana. I want you release a sacrifice mbele ya madhabahu haya mahali niko. I am a true prophet of the Lord. Don't worry. Na ikija jina lako litaapia kwa simu yangu, na I promise you I will pray for you. Si kukutia moyo, nitaombea hilo jina, nitaliwekea mikono, because wakati wa miscarriage umeisha, wakati wa vifo umeisha, biashara ina miscarriage imeisha, matatizo ya familia ku miscarriage imeisha, matatizo ya watoto kuwa vichwa ngumu imeisha, matatizo ya biashara kuharibika imeisha, matatizo ya kufutwa kazi. Leo hii I release the healing. Ndipo nasema tumia simu yako, nitumie sandaka, nitumie sandaka kwa ajili ya kusimama na kipindi hiki. Achilie hiyo sandaka right now my son. Naona wengine wanapiga, wengine wanaendelea kutuma, lakini wewe achilie hiyo sandaka, chukua, achilia 500, 1,000, 2,000, 3,000, 700, 200, achilia kile Mungu amekupatia. Baada ikifika kwangu, mimi najua kile nitafanya. I am a prophet of the Lord. Mungu akubariki, Mungu akubariki na kutende neema. Bwana akubariki. Wiki ijayo masaa kama haya, endelea kuniandikia ujumbe mdogo wa mahitaji na kupiga simu ya mahitaji. Niko hapa nangojea. Wale wote wananitumia sadaka ninapokea. Jina lako liko hapa, naliwekelea mikono. Mungu akubariki because unanifanya niwe hapa kwenye hii platform. God bless you. Grace of God in Jesus name. Amen.
Wewe ni Mungu.